Ya nne ya ndoto ya kuota kichwa usingizini tunasema rasu fil manami, kwamba mtu tajiri ambaye ni tajiri anapolala kisha akaota kuwa kichwa chake kimegeuka, yani mbele nyuma, yani hili eneo la uso lipo huku na hiki kipo huku, yani kimekuwa vice versa, namna hiyo. Basi ndoto hiyo inamjulisha ya kwamba biashara zako zitapata hasara. Huyu ni tajiri au ni mfanyabiashara akaota katika hali za namna hiyo. Nukta ya tano ya ndoto ya kuota kichwa usingizini tunasema rasu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa mtu wa kawaida ambaye si tajiri, asiyekuwa tajiri, maisha yake ni ya kimaskini, hali ya kawaida tu basi, wala sio kiongozi wala kadhalika, anapolala kisha akaota ya kwamba kichwa chake.